Madhara ya kubana mkojo. Kwanza, unafahamu jinsi mchakato unavyokuwa? Unakula, unakunywa na uchafu wa kimiminika unaelekea kwenye kibofu. Mkojo ukifika nusu kibofu, vitoa taarifa vya kibofu vinatuma taarifa kwenye ubongo na ubongo unajibu zuia kidogo hadi jamaa akiruhusu. Sasa ikiwa hii ndio tabia yako kubana mkojo, basi jua ni kitendo cha hatari sana kwa afya yako. Ushawahi kubana mkojo mara ngapi na unasema ntaenda kukojoa huendi, na muda mrefu unapita huendi? Pengine umejizuia mwenyewe wakati unafanya homework, uko safarini, unaangalia movie au tamthilia kwenye TV, au unapiga stori na jamaa zako, unahisi utakosa umbea, au unachukulia kwa mfano tu uko darasani na mwalimu ni mkali, huwezi hata kujaribu kuomba ruhusa ukakojoe. Basi leo tutakwambia madhara ya kubana mkojo kwa muda mrefu. Kwanza kabisa, kibofu kupasuka. Ni kweli, wala usichukulie poa kabisa. Ukibana mkojo kwa muda mrefu, kibofu kinajaa na kutanuka sana. Fikiria tu mfano wa futo uliojaa hewa kupita uwezo wake. Kibofu kipasuka, mkojo unasambaa na kuzunguka maeneo ya tumbo na unahitaji upasuaji wa dharura. Lakini kupasuka kwa kibofu ni mara chache sana. Kitakachotokea ni kutanuka kwa misuli na kusababisha maumivu makali. Ni watu wachache sana wameripotiwa kupasuka kibofu. Mfano, mtu mmoja alibana mkojo hadi ukafika lita 2. Pili, kujikojolea. Ukijilazimisha kushikilia mkojo kwa muda mrefu, utafika dakika ambayo huwezi tena kushikilia mkojo, ni lazima utatoka tu, na kama haupo karibu na choo, basi jua kuwa utajikojolea. Hii siyo poa kabisa kusikia mtu tena mzima anajikojolea, eti alikuwa anaangalia tamthilia au hataki kupitwa au alikuwa anasikiliza ubuyu. Tatu, kutanuka au kulegea kwa misuli ya pelvic. Misuli ya pelvic ni kama mlango wa kuruhusu kutoka kwa mkojo unapokojoa. Tabia ya kubana mkojo kwa muda mrefu kunalegeza misuli hii na kunaweza kusababisha mtu kujikojolea, na kama atakuwa amezoea tabia ya kubana mkojo kwa muda mrefu. Pia kutokana na misuli kutanuka, unapokojoa mkojo haumaliziki wote kwenye kibofu na hivyo kusababisha bakteria waongezeke kwenye kibofu na kuleta madhara mengine zaidi. 4. UTI. UTI ni cha maneno ya Kiingereza urinary tract infection, yani maambukizi ya njia ya mkojo. Kubana mkojo kwa muda mrefu kunaweza kusababishia bakteria kuzaliana kwa wingi na hivyo kushambulia kibofu kwa njia ya kutolea mkojo. Hata hivyo, watu ambao hawanywi maji ya kutosha huingia kwenye hatari ya kupata UTI kwa sababu kibofu kinabaki muda mrefu na mkojo kidogo ambao huzalisha bakteria. Ukinywa maji ndio unasafisha kibofu chako. 5. Maumivu. Unapobana mkojo utahisi kama kuungua kwa kibofu. Hii ni ishara kwa ubongo ulishatoa taarifa mapema, na kadri muda unavyokwenda ndivyo mkojo unavyounguza zaidi. Kama hutaki hayo maumivu, ni sharti ukakojoe mapema. Take away. Kila mtu anatakiwa kukojoa mara 5 hadi 6 kwa siku, na ukihisi kukojoa fanya kukojoa haraka. Kubana mkojo sio tatizo, ila ukifanya hivyo mara kwa mara, basi kuna uwezekano wa kupata madhara ya kiafya na maambukizi kwenye njia ya mkojo na kibofu. Kama umependa tulivyokuambia, tutafurahi ukibonyeza subscribe na kulike video hii. Asante sana na Mungu akubariki.